Kear aiko nejia.
Ili usije ukaelewa kitu kingine.
Pemiyiolo ng'ombe.
Na ndio sababu Wasamburu tunaishi, macho yetu inaona ng'ombe peke yake,
Naa ina pee ina pukunoto ena yiok nkishu ake openy king'orita.
haiwezi ikaona daktari, haiwezi ikaona degree,
Midol olkitarri. Midol enkae toki pookin.
haiwezi ikaona nyanya ama kulima mahindi, kwa sababu inaona ng'ombe peke yake.
Midol taa putur abaiki nyanya tanaa irpaek. Kodolta nkishu ake openy.
Maana ulipatanishwa na ng'ombe.
Amu kitutumoki onkiteng.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Netepero nkerra Kristo.
Ulipatanishwa na mifugo.
Kitutumoki woso.
Haleluya!
Haleluya.
Na ishara ya kung'olewa kwa macho, maana niliomba Mungu alipatia ufunuo ni kwamba macho ile, maana umeunganishwa na ng'ombe na ukua umekuwa sawa na ng'ombe, hali yako ni kuishi na ng'ombe.
Etedotoki nkonyek inono. Amu katomono Enkai maisho emponoto. Metaa kore ina eji kitutumoki onkiteng metaa tenebo naa ore yiok nkiteng.
Haleluya!
Haleluya.
Umeng'olewa macho isije ikaona kitu kingine.
Etedoto nkonyek peemolotu aaku neisisi nkarna Kristo.
Jina la Bwana lipewe sifa. Piga Yesu makofi mazuri.
Neoshoki Laiguanani Yesu.
Haleluya!
Haleluya.
Isije ikaona kitu kingine, na hiyo macho inachimbiwa chini, ni kumaanisha macho yako imefunikiwa chini kwa mchanga, hakuna wakati itaona na imeshahaulika.
Eji peemolotu aaku naa ore ina onyek neturori. Eji kitodolu ajo ore nkonyek etipikaki nkulupuok. Meeta mparinoto aiturikine nkarna Kristo.
Jina la Bwana lipewe sifa. Ambie mwenzako ninatoka huko, sitaona ng'ombe peke yake.
Tiaki oltung'ani liboitare kalo tiaki maigil adol nkishu ake.
Mawazo yangu haitafika kwa mbuzi peke yake, itafika kwa kiti ya gavana,
Neeku etejo ore nanu naa nkishu